Kwa mujibu wa ripoti za usalama barabarani Zanzibar, jumla ya ajali 159 zilizosababisha vifo vya watu 52 zimeripotiwa kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu, ambapo mwaka 2016 kiasi cha watu 133 wamefariki dunia katika ajali 517 zilizoripotiwa. Balozi Seif akizindua mtandao wa mabalozi wa usalama barabarani amesema Zanzibar imedhamiria kupunguza ajali, hivyo iwapo kutakuwa na usimamizi mzuri na mkakati huo utafanikiwa, akishauri jeshi la polisi kubadilisha mfumo wa kutoa adhabu kwa wanaofanya makosa ikiwemo kuwanyima leseni kwa muda.
Huo wa kukarabati barabara ya kaskazini, basi natumai na hili nalo litashughulikiwa vizuri, madaraja yote, maana yote mabovu, ili hizi ajali za barabarani hizi ziweze kupungua. Gari linakuja huku bovu, lakini linaingia barabarani hivyo hivyo. Kwa hivyo labda tuwaambie tu wenzetu wa inspection, wa inspect magari haya vizuri, lilikuwa halifai ndio halifai, lisiruhusiwe kuingia barabarani, lisiruhusiwe kupewa leseni likaanza likaingia barabarani.
Amesifu hatua za kubuniwa mpango huo wa mabalozi hao wenye nia ya kuhamasisha usalama barabarani kwa kutoa elimu kwa jamii. Balozi Seif amekemea tabia baadhi ya magari ya abiria yanayopandisha nauli kiholela hasa nyakati za usiku, pamoja na kunyanyasa wanafunzi, na kusisitiza wananchi kutoa taarifa katika vyombo husika kwa madereva wanaokiuka sheria na taratibu za barabarani.
Kilio kikubwa cha abiria kutokana na vitendo vya baadhi ya madereva vya kutowafikisha kwenye vituo vya daladala, kupakia ama kushusha sehemu ambazo si salama, kwa kutumia mikakati na mbinu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupaza sauti na kusema, pamoja na kuchukua hatua nyingine kali kwa wale madereva watukutu. Ndugu mabalozi, naamini sasa kwa kutumia utaratibu wa mabalozi wa usalama barabarani, wakati umefika wa kukabiliana na matukio haya kwa kupata taarifa kwa wakati na kuchukuliwa hatua dhidi ya watu wote wanaovunja sheria za nchi.
Kamishna wa Polisi Zanzibar Hamdani Omar na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania Bara Mohamed Mpinga wameelezea mpango huo umebuniwa akiamini kuwa utasaidia kupunguza ajali Tanzania.
Tumekuwa tukifanya kazi hii kwa mashirikiano makubwa usiku na mchana bila ya kuchoka, na ndio maana wakati inapofika mahala pa kutathmini tunaona kwamba kuna dalili ya mafanikio.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Zanzibar Kamanda Mkadam Hamisi Mkadam na mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani Zanzibar Mustafa Musa wamesema ni muhimu wananchi kuunga mkono mpango huo ili kuweza kufikia lengo lililokusudiwa.
Polisi, hatua tunazozichukua kudhibiti ajali barabarani. Kikosi cha Polisi Usalama Barabarani kimekuwa kikibuni mikakati mbalimbali katika adhima ya kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani kunakopelekea hizi ajali za barabarani. Juhudi na mikakati hiyo zimepelekea kupunguza ajali.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.